Bwana Jay 93.
Yeah, kwaje bro?
Ni aje mtu mzima Jay?
Kama kawa, issue vipi?
Mimi niko vizuri sana ise. Karibu tena Bongo5.
Ah, shukrani sana ise.
Ya awamu hii umetujia na zawadi gani? Kwa sababu last time tulimeet ulikuwa unatambulisha ngoma yako mpya ile You Killed It.
You Killed It.
Awamu hii umetuletea nini?
Leo nimewaletea Tumewaka.
Tumewaka.
Yes.
Ni kati yako ile ile Tumewaka, lakini ni mdundo gani? Ni trap au ile ile tu?
Ni trap.
Yes.
Trap. Leo sasa hivi nimekuja na trap. Tumewaka ni trap ambayo hii ni ngoma ya kubang, watu wanaenda kula bata. Tumewaka nimezungumzia watu ambao washapata zao hela, wapo vizuri, sasa wanaenda kula bata, wanaenda kuwaka. Watu ambao wapo viwanja yani.
Yeah. Yeah, of course zote unapita sana kwenye hizo kind ya music kwamba unapenda sana kuelezea issue za bata bata. Wewe mwenyewe ni mtu wa bata au pengine ni muziki tunafanya kwa ajili ya kushow love kwa watu wanaopenda hizo issue?
Ah, hiyo ni kwa ajili ni ideas. Unajua muziki ni ideas. Kwa ni idea tu ambayo ilikuja Tumewaka, ambayo niliona sasa hivi ni wakati wake umefika, nikaamua niachie.
Yes.
So sijabezi sana kwenye bata, no. Kuna katika muziki wangu kuna kila aina ya muziki, ila naangalia na muda wake. Muda wake utakapofika tunauweka pale.
Yes. Okay. So far nakumbuka ile siku hatujaongea muda mrefu, lakini niliona post yako ya kuhusu Godzilla.
Yeah.
Ilikuwa ni siku ambayo rapa mwenzako, of course naweza kusema rapa mwenzako, lakini pia ni mdau mkubwa wa kwenye tasnia ya burudani. Uliandika ujumbe fulani hivi ulikuwa very touch. Ulikuwa close vipi na marehemu?
Niliandika ule ujumbe kufariki kwa Godzilla mimi kulinigusa sana kwa sababu Godzilla ni moja wa marapa ambao ameni-inspire mimi kuwa katika hii career yangu. Na vile vile ukiangalia Godzilla ameinspire marapa wengi wa kizazi chetu. So kuondoka kwa Godzilla mimi imekuwa pengo kubwa sana kwangu. Vile vile Godzilla ni moja ya marapa ambao nilikuwa nategemea nao kuja kufanya nao collab.
Yes.
So kuondoka kwake imekuwa pengo kubwa sana kwangu.
Yes, ukiambiwa mdefine Godzilla kwa neno moja, marehemu Godzilla, wewe unaweza ukamwelezeje?
Kwa neno moja naweza kusema freestyler.
Yeah.
Yeah, freestyler. Godzilla anaweza akaelezea kitu chochote ambacho anakiona au ambacho wewe unakizungumzia kwa wakati huo.
Yes.
Yeah.
Na uwezo wake wewe kuwa tu mwazi kati ya yeye na maana ukitaja watu wanaofanya freestyle sana mziki ule aina ile ya mtindo huru.
Yeah.
Alikuwa anataja sana Nikki Mbishi na Godzilla. Hao ndo na Godzilla ambao hao ndo walikuwa na kama vile wanashindanishwa sana.
Ndio.
Wewe ukiweka kwenye mizani wawili hawa bila upendeleo, ni yupi ambaye unaona ukimsikiliza unapata issue, yaani unaona kabisa hapo kweli jamaa amepita?
Wote ni wakali ila utofauti wao ulikuwa upo sehemu moja. Nikki Mbishi anaandika vitu ambavyo viko deep sana. Yaani anaweza aka freestyle kwa deepness, kitu ambacho cha undani zaidi. Lakini Godzilla alikuwa na uwezo wa ku freestyle as a fun, unajua eh? Umeona, kwa hiyo walikuwa wanatofautiana tu kidogo kwenye uandishi. Nikki Mbishi anaandika vitu ambavyo viko deep sana.
Yeah.
Umeona eh? Ila Godzilla hakuwa deep, ila alikuwa ni mzuri wa ku freestyle. So Nikki Mbishi ni mzuri wa ku freestyle, pia anaweza akaenda deep zaidi katika uelezeaji wa kitu.
Yes.